Okay. Jamani, sasa hivi tuna msiba mzito. Msiba mzito sio wa mtu kafiwa, ujue mtu kafa tunakaa tunalia. Vijana wachekeshaji sasa hivi hawathaminiki ukweli. Watu walishaona maisha ni marahisi. Yaani eti kuwa tu mchekeshaji basi ujue utapewa mke. My dear friend, haujawa Joti wewe. Mwenzenu mnamwona Joti anawapiga bao kwa sababu ana akili timamu. Joti anachekesha, anavaa kisichana, anavaa kiwanaume, anachekesha kama mwanamke, kama mama, kama mbibi, kama mbabu, lakini anaheshima ukweni kwa sababu anapota ambasada kubwa kubwa. Joti huyu alikuwa ni yuko na Yas Tigo, sasa hivi yuko na Airtel. Mikataba anayokula sio mikataba ya njaa njaa jamani, mikataba ya zaidi ya mamilioni 100 200 huko. Kwa hiyo ana uwezo wa kuhendo familia. Sasa wewe Shafii uanze kutulilia mtandaoni eti mimi nimelia sana. He, unajua jana nilimshangaa, wewe unaliaje? Mwanamke ameambiwa na wazazi wake kwamba ukiendelea mahusiano na huyo mtu sisi usitutambue kama familia. Kwa hiyo achane na mamake, achane na babake, kisa wewe unampenda, eti unampenda tu, mwaka wa tano hujawahi kumuoa. Na sio wanasema bei gani deliver hadi hapa Mbezi Beach. Mbezi Beach ipi Regina? Mbezi Beach ipi? Ya Zena Mbezi gani? Sasa ni kumbe bwana, upande wa mwanamke ndo ulimkata Shafii. Ukasema wewe hatuwezi kuruhusu muoe binti yetu na kazi ya maana, wewe ni mchekeshaji tu. Mimi niko upande wa mwanamke, yaani mimi kwa kweli niko upande wa wazazi wa mwanamke. Unapojijua kabisa umekuwa maarufu, usidhani umaarufu wako utakupa mke. Hakuna mtu anahitaji kukupa mtoto wake aende akateseke. Tena wanaume hao masta, muda wowote tu utashangaa na kama mwanamke mkingine mchepuko. Kwa hiyo mimi ile familia imenifurahisha. Kwanza kuwa na hela, umaarufu unafata nyuma. Hii yani Shafii bila aibu jana anaeleza kwenye Alazaro, mimi nimelia sana. Unajua toka nimefiwa na mamangu nililia hivi kama nilivyolia leo, nimeachwa na mwanamke anaenda kuolewa na mtu mwingine. He, unajua nimeshangaa nikasema Shafii ana akili kweli huyu. Wewe umeshaona ukweni hawakutaki. Unachotakiwa amka, kung'uta matako, anza kutafuta pesa, eka mikakati ya kutafuta pesa. Ustaa tu hautoshi kwa mama aseme eti mimi namwacha mwanangu aende akaolewe na Shafii kwa sababu ni maarufu, kwa sababu eti wanapendana tu. Akati kuna mtu anakuja nyumbani kila siku anasema jamani, mimi namtaji binti yenu, mimi namtamua binti yenu. Sawa, inawezekana akaenda kuteseka potelea pote, lakini amepelekwa kwenye sehemu ambayo ina heshima, inaishi maisha real, sio maisha ya kistaa. Jamani, maisha ya kistaa ni feki. Yaani mimi nadhani sio tu kwa huyo, kwa sababu Shafii analalamika nahisi kwa huyo tu, haijamtokea yeye, akumbuke tena na mwenzake anasafa hivyo hivyo kwenye situation hiyo hivyo. Namzungumzia DULLVANY, ukweni wamemkataa. Jamani, eti wewe kisa mchekeshaji unalamba lips, unasuka mistari, ndo watu wakupe mke? My dear friend, tafuta kazi. Umeachwa na mwanamke, tafuta kazi, sio uanze kutafuta mwanamke mwingine, yatakukuta yale yale. Jangwani Plaza unaenda White Sand. Ngoja nikuangalizie kwenye Bolt, alafu ukilipia kwa lipa nikuboltie. Jangwani. Sio Jangwani Plaza. Kilomita 7. Na ofa boda inasema ni 4,000 mpaka 5,000. 4,000 ina rate 4,000 mpaka 5,000. Regina, unanunua kitu gani? Lipia kwa lipa namba, niambie nikuboltie. Sasa kwenye Bolt inabidi unipe exactly location kwa WhatsApp ili niingize huku kwenye Bolt, ili Bolt akiwa amekaa nyuma kidogo, yani kituo kikiwa kimepungua kimoja tu, akwambia huko siji niongezee hela. Bolt ana mashauzi, atamkumbuka sana Gladness Kifaluka. Ah, Majesty, ni kweli huyu mtoto ana dharau. DULLVANY ana madharau. Mnakumbuka alivyokuwa anasema mimi simjui Harmonize. Harmonize nini jamani, yale ndo maisha yake halisi. Alikuwa ana kazi nzuri tu kwa Gladness Kifaluka, kazi ya kuchekesha ambayo mtu anategemea umaarufu, unaweza ukapata kwa ubalozi leo ukakaa miaka 3. Ndio yale yale alikuwa anaeleza Ben Pol. Unaweza ndio ukapata ubalozi wakakulipa hata milioni 5. Hiyo milioni 5 unaweza ukakaa mwaka mzima hujapata ubalozi mwingine, si utakula mpaka itaisha. Sasa unapopata na kakazi kengine pembeni kama hiyo, alikuwa ni mchekeshaji na balozi sijui za magari, Glad amekuja amemchukua amemweka kwenye kitimtimu, unaongeza channel nyingi za kuingiza hela. Sasa wewe unaleta kiburi kwa tajiri anayekupa pesa. Watoto wa comedy, mimi niwaambie ukweli, watoto wa comedy wana mashauzi vipi? Sio tu mashauzi, wana listi ya mademu wengi. Ukiona sijui amemchukua demu gani kuigiza nayo, jua wameshatoka mpaka kimapenzi. Ukiona sijui huyu kamchukua demu gani amemigiza naye, sijui ndo amefanya, sijui ndo demu anaonekana kwenye hiyo clip yoyote, content yoyote, ujue tayari kaisha. Labda tu awe ni mtu ambaye ni ya heshima zake, ni anamke. Lakini ukaona kadada ka sister du, jua tayari washapita. Malu kasema hakupewa gari ilikuwa ni kiki akiustawe. Nimechoka. Wewe hakupewa gari, nimewambia yule ulikuwa ni ubalozi. Kwanza sasa hivi hamna star mwenye shobo na DULLVAN kuanzia wamegombana na Pete. Yes, nimeona Diamond ndo kampigia simu kumfariji kwa sababu nadhani Diamond ameshapata story yake kwamba amekataliwa ukweni kwa sababu hana pesa, hana pesa ya kumlinda mwanamke, hana pesa ya kumtunza mwanamke, hela ya chakula mnakosa, unga robo. Wewe unataka kuna ni nani akupe mwanae? Ana akili timamu? Mama mwenye akili timamu akupe mwanae, wewe ndo kamuue na njaa. Hand mixer ni bei gani Keri? Kesho watesi ni wadhamini. Suzana, hand mixer ni 10,000. Hii ya kutengeneza milkshake pamoja na kahawa cappuccino. Hii hapa ni shilingi 10,000 jamani. Hizi ndo tunda cappuccino hizi. 10,000 inakuja na chaji yake, sio ya betri, hii ni ya kuchaji, inakuwa na chaji yake. Afadhali shoti kapotea. Fanya biashara yoyote, mtu maarufu yoyote apitie changamoto. Unaweza ukamuona Diamond sasa hivi amekuwa mkubwa, ana channel nyingi za kuingiza hela, lakini kwa level ya maisha anayoishi inamgharimu labda kila siku kutumia zaidi hata ya milioni 5. My dear friend, unatakiwa una kazi kila siku kuipata hiyo milioni 5 au milioni 2 au milioni 1 kwa siku. Yani lazima matumizi yake, sijui umeme ofisini, sijui umeme, jamani ni gharama. Kwa hiyo kuna mtu anapitia sipati show, sina hela, akiba yangu ndio hiyo naitumia inaenda kuisha ukingoni. Lazima akili yako ichaje kuingiza hela zingine. Sasa ukiwa una umaarufu, ngoja tumblock huyu, analeta uchoko huyu, ana akili timamu shamba. Umeona, ukiwa una umaarufu kwanza, sasa hivi watu wengi wanakuwa maarufu, ma content creator, mitandao, hasa mtandao wa TikTok, kila mtu unamfanya awe maarufu. Ukiwa maarufu, cha kwanza kaa chini, piga mahesabu hesabu zako vizuri. Safi kwema.